Gamondi aongeza majembe matatu Yanga. Imeelezwa kuwa kocha mkuu wa Yanga Muargentina Miguel Gamondi ameomba kuendelea kuliboresha benchi la ufundi kwa kuwaleta makocha wengine watatu wapya. Hiyo ikiwa ni saa chache tangu Yanga wamtangaze Musa Ndao raia wa Senegal kuwa kocha msaidizi wa timu hiyo aliyekuja kuchukua nafasi ya Mrundi Cedric Kaze ambaye mkataba wake umemalizika. Msenegali huyo tayari yupo nchini kwa ajili ya kuanza kazi pamoja na Gamondi aliyemrithi Mtunisia Nasreddine Nabi ambaye naye mkataba wake ulimalizika. Kwa mujibu wa mmoja wa mabosi wa Yanga, ujio wa Ndao ni pendekezo la kocha Gamondi aliyehitaji kufanya naye kazi. Bosi huyo alisema Gamondi amempendekeza kocha huyo kutokana na kuwahi kufanya naye kazi pamoja katika kikosi cha Wydad Casablanca nchini Morocco msimu 2020-21. Aliongeza kuwa Gamondi ameahidi kuendelea kuliboresha benchi lake kwa kuleta kocha makipa, kocha wa viungo na mtathmini mechi ambao muda wowote nao watatambulishwa Yanga. Na nukuu kilichozungumzwa. Kutambulishwa kwa Ndao sio mwisho, kwani muda wowote Yanga watatambulisha makocha wengine wapya watakaoanza kazi msimu ujao, kwani Gamondi ameutaka uongozi wamboreshe benchi lake la ufundi. Hivyo tayari majina amekabidhi kwa viongozi, kilichobaki ni kumalizana na makocha hao watatu kabla ya kuwatangaza kama ilivyokuwa na Ndao ambaye aliyewahi kuwa kocha msaidizi katika kikosi cha Wydad Casablanca wakati Gamondi akiwa kocha mkuu, alisema bosi huyo. Wakati huo huo, uongozi wa Yanga umebaini kwamba Julai 22 mwaka huu ndiyo litafanyika tamasha lao la wiki ya mwananchi kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo siku hiyo watatambulisha kikosi kizima cha timu hiyo kwa msimu 2023-24. Kwa taarifa hizi pamoja nyinginezo, endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe hujachelewa, cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka. Mastaa Yanga kutikisa kambini. Kambi maalum kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya kwa upande wa klabu ya Yanga inatarajiwa kuanza rasmi Julai 10 katika kambi yao iliyopo Avic Town Kigamboni jijini Dar es Salaam, huku mastaa wapya na kocha mpya wakitarajiwa kuwa sehemu ya kambi hiyo. Yanga licha ya kusafiri kwenda Malawi kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Nyasa Big Bullets, lakini bado hawajaingia kambini rasmi, huku baadhi ya mastaa wakiwa bado hawajarejea nchini. Chanzo cha ndani kutoka Yanga tayari kimesema kuwa rasmi kambi ya Yanga inatarajiwa kuanza Julai 10, huku wakitarajia ujio wa kocha mpya na baadhi ya majembe mapya wakiwa sehemu ya mazoezi hayo. Na nukuu kilichozungumzwa. Kambi inatarajiwa kuanza rasmi Julai 10 kama hakutakuwa na mabadiliko yoyote kutokana na safari ya Yanga kwenda Malawi. Hivyo kama kila kitu kitakuwa sawa, kocha mpya na baadhi ya wachezaji wapya kuingia rasmi kambini tayari kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya, kilisema chanzo hicho. Ofisa habari wa Yanga Ally Kamwe amesema hivi na nukuu maneno yake: kuhusiana na kambi, kila kitu kitakuwa wazi baada ya safari yetu ya kutoka Malawi. Hivyo mashabiki na wanachama wasiwe na wasiwasi, kwani kila kitu kitakuwa wazi hivi karibuni, amesema Ally Kamwe. Kwa taarifa zaidi za kimichezo endelea kutufuatilia kupitia Spotika Online TV, na kama bado hujasubscribe hujachelewa, cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.